Mwisho wa wanasema kipindi kile tuko naongea, tuko nacheza ule mchezo wa nini?
Nani ndo nini? Nimesahau. Wamecheza kwenye movie ya nani?
Mwisho wa digo kama mwisho mbona neno inaniruka hapa.
Nonge nalo. Na mimi yeah.
Nini?
Nimesahau na sisi tuliucheza. Na shike ile ya mimi.
Si unajua utoto tena.
Nasahau.
Kana kaka dude unalenga mwenzako unamgonga hiyo.
Banacheza mwi nani? Banacheza mwi movie ambayo ilitrend hapa, sijui nini ya watoto.
Watu wana hali mbaya ya kumchukia mtu mwingine.
Ashinda Tawasi, tunakuona hapo unasema du. Sasa sijajua unamaanisha nini. Na amesema du, sijui wimbo ndo unakupa du.
Namaanisha du.
You know, I don't know.
Jaribu kutoa namba watu labda wanaweza kuwa
Ya kwanza kabisa niwaalike kuambia kwamba The JoFa Media leo hatuna mazungumzo mengi sana ya kudiscuss au kuongea, bali nasi tunataka kuwaunga kwamba tulitaka tupate changamoto zenu nyinyi watazamaji, labda tuna mapungufu yaliyopo, ila hatujawa na mrejesho wowote mbaya. Tunasema kwamba kumbe tuko vizuri na tunaambatana nanyi, tuko vyema kwa sababu mnaendelea kutufuatilia mahali mlipo, na kadri tulivyowaambia kwamba leo ndio imekuwa kama tumefungua sasa mwaka wetu kwa sababu ya snow. Kadri wanavyoelewa watu ambao wanaishi hapa Marekani wanajua hali ya hewa gisi ilivyokuwa. Kwa hiyo hatuna mengi sana kudiscuss, na ndio maana tunawachezea nyimbo za baraka. Tubarikiwe wote pamoja kwa kuipata fursa ya kuona mwaka wa 2022.
22.
Kwa hiyo mahali ulipo niseme Mungu azidi kukubariki wewe ambao umebarikika kuingia mwaka huu, na tuwawatakie wote ambao wale walitoweka, Mungu aiweke roho zao mahali pema peponi, kwa sababu njia yetu ni moja. Namba ya simu ni 0 2 9 2 17 57 43. Yap, tuko pamoja.
Tunawasikiliza sisi vijana kutoka kwa kundi ambalo linaenda kwa Armee Celeste kutoka Nashville, Kentucky. Nashville, Tennessee. Sikiliza tena.
Arme Festival of Nazarene, lakini na nimesikia vijana wamegawanyika hao.
Nini imetokea tena?
Wamegawanyika hao. Mwaka 2022 sijui umeingiaje. Hao walikuwa na sali Festival of Nazarene Church. Nimesikia kuna uvumi.
Wamegawa.
Yaani wamegawanywa, lakini wazazi ndio wamewazingua. Wao walikuwa wako pamoja. Unajua mambo ya dini ndio hivyo tena. Tuachane na hilo ili tulifunike.
Tutaachana na hilo la wewe mwenyewe umeshalianzisha.
Kwa sababu
Ni lazima tujue sasa wamegawanyika kisa nini?
wamegawanyika vijana, kazi nzuri wanazozifanya zilikuwa zimeenda vizuri, lakini wazazi ndo wamezingua, ndo wamewasambaratisha.
Wazazi wamezingua aje? Tuambie bwana.
Wazazi walikuwa na matatizo yao ya kiongozi huko wa kanisa.
Uongozi wa kanisa.
Si unajua nini? Wana mambo yao ya ndani. Sisi unajua hapa ndo kuna shida. Hili tutalileta kwenye jukwaa la vijana, ndio maana nimetaka tulifunike.
No.
Wazazi wanasababisha watoto waharibu kupata imani ya Kikristo vizuri. Kwa sababu wanaharibu, unakuta mtu unatembezwa sasa na mzazi. Unakimbia, mzazi akiniona naingia huku, na mimi naingia huku, kama mzazi hakuelewi hivi. Lakini ndo hivyo, tutafanyaje? Ndo dunia inavyoenda, na ndo maana hatutakuwa na vijana ambao wanakuzwa kiimani ya ukweli kimungu, sababu sisi wazazi wenyewe ni waharibifu. Watoto wetu wakiwa kwenye misingi ya kunyoka, sisi tunawasambaratisha kwa sababu ya madaraka, sababu ya vitu ambavyo ni vya watu.
Havieleweki tu.
Tunakaa chini, tunamaliza, tunajenga, wazazi vinaambukiza mpaka sisi watoto tunaharibu jambo. Watoto wameharibu jambo lao. Na alikuwa ameshakuwa na utapiga na ngoma ya pili hapa. Sisi walikuwa ishakuwa juu sana.
Ai.
Wamesambaratisha kundi.
Kaka, mwombe Mungu siku za ujana wako, kabla hujasema, kabla hujasema,
Mungu wangu mbona umeniacha?
kabla hujasema,
Mungu wangu mbona
Utasababisha kae mbali na Mungu Baba, ugumu wako utasababisha kae mbali na Mungu lakini ukiwa mwepesi wa kushauriwa, lakini ukiwa mwepesi wa kusikiliza, naye Mungu ataubariki ujana wako.
Unaowasikiliza hapo ni Armee Celeste kutoka Nashville, Tennessee, ambao wanatokana na jumba la Nazarene Church.
First.
First, ni First Swahili inaitwaje?
First Haikwagi Swahili, inakuwaga ni First of Nazarene Church, Nashville, Tennessee.
Haikuwagi Swahili. Ni First Nazarene Church. Nazarene Church. Naam.
Ya ndo walikokuwa wanafanya huduma.
Sasa leo imekuwaje?
Ndo walikokuwa. Yaani unasikia nasema ndo walikokuwa wanafanya huduma.
Yaani unataka kumaanisha Armee Celeste haipo?
Haipo, wamesambaratishwa. Sasa hivi wanagombana sasa, wanaanza yani kuko watu wamejitenga katika kanisa ambalo lilikuwa linabeba hawa vijana.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba First of Nazarene Church wamegawanywa.
Yani hawa waimbaji wamegawanyika. Kuna baadhi ambao baada kwa sababu wamebebwa na wazazi wao, wengine wamebaki na wazazi. Kwa hiyo wametenganishwa. Hawa waliobaki wazazi huku upande wa pili na wazazi waliotoka huku First of Nazareth wamebeba watoto wao, na baadhi ya wamoja walikuwa ni waimbaji katika kundi hili. Kwa hiyo sasa hivi mpaka inatokea kuisha kuwa siasa sasa ya kwanza, wanaanza kugombania waimbaji sasa. Sasa hii kundi kidogo wanataka kuleta picha kusema wajitegemee. Unaona, wanaweza kuona picha wazee wamewachanganya, wanataka wajitegemee sasa.
Kwa maana hizo tuende pole pole. Armee Celeste Band ni ya kanisa.
Ili ni ya First of Nazarene Church.
Yaani sio bendi, wasikuwa wanajiita bendi sasa. Kwa sababu wao wanatokana na kanisa.
Katika wewe usikia, katika Kikristo kuna katika mambo ya uimbaji. Nani, ngoja tu discuss hili. Nani, punguza kidogo kwa sababu tusiwasumbue watazamaji wetu.
Naam.
Katika kanisa, acha nikwambie, katika kanisa.
Tuambie Michael Johari. Naam.
Sawa? Mimi nimeendelea, nimesali kanisa nyingi na ninajua utaratibu wa kanisa. Kanisa ina kwaya hizi 4 au 3. Kuna kwaya ya msingi ambayo ni chipukiza wachanga ambao labda ndo wanakuwa sisi ambao wale watoto wetu wadogo ambao hawajakuwa miaka kidogo kidogo hawa wachanga, ili kwa kuwajenga imani tunaweka kwenye kwaya. Ukiona kashaanza kuchipuka kaende kukwaya, kazoe kamjue Mungu mapema. Alafu kuna kwaya ya mabinti hawa ambayo ni ya katikati, mabinti ambao wale wameshakuwa kidogo miaka inakuwa sawa.
Naam.
Kuna kwaya ya wakina mama watu wazima, yani wale ambao wana miaka, wale ambao wanaimba nyimbo zile utakuta wokovu wao, wapendagi vya masebe ni wapendagi vya nini.
Ya watu wazima.
Kuna bendi ambao kidogo hawa mziki wao hawa waitwagi kwaya, hawa wanaitwa bendi kwa sababu hata style ya uimbaji wao sio ya kikwaya, ni kibendi. Yaani kibendi ni kama kidogo wanaenda kama kimziki, utakuta sebe anazopiga unaweza kulinganisha kama Werrason ndio anapiga sebe. Yeah. Kwa hiyo hiyo inaitwa bendi. Sawa, ndo kuko makundi haya manne.
Nani?
Sawa? Sasa ndo maana hilo jina la bendi, kama nitaka kueleza hapo eti kumbe sio bendi, sio nini. Bendi inakuaga katika kanisa.
Mimi wewe hujanielewa. Nimesema hivi, kunaweza kuwa kundi ambalo aliendani na kanisa. Ni kundi kama unavyodai kwamba wanataka kujifanya wao wenyewe, wao wanajitenga na wanaweza kuwa wanashiriki ibada lakini kundi yao haiendani na hiyo jumuiya ya ibada.
Ndo wanataka baada ya kuona hii vurugu sasa. Baada ya hii vurugu. Ndo wanataka sasa waanzishe sasa baada ya kuona hapa wazee watatuchanganya. Kuliko kuharibu huku, sie tuwe watu wa kujisimamia wenyewe hapa katikati.
Tuko neutral.
Wakituambia tuende kufanya huduma huku tunaenda. Tuende kufanya huduma huku tunaenda. Kama Mariamu Mtwale.
No.
Mariamu Mtwale hapa hana kanisa. Mariamu Mtwale kanisa zote ni zake. Sawa? Lakini Mariamu Mtwale alikuwa anaimba naye kanisa la First of Nazarene Church.
Ni muumini wa First Nazarene Church.
Sikia.
Labda awe naye
Sikia. Sikia niko nakwambia.
amegawanyika.
Baada hapo mwanzo alikuwa ni muumini wa kanisa la First of Nazarene Church. Lakini kwa sasa anajitegemea kuwa mwimbaji.
Huduma yake uimbaji haiendani na kanisa.
Inajitegemea.
Yeah.
Inajitegemea. Sawa? Okay, umenyosha vizuri hapo. Acha twende hivyo. Yeye Lakini kwenye anajibizi sana ni Face of Nazarene Church. Lakini sasa hivi I don't know kwa sasa simuoni kanisani.
Bado anatafuta ukweli wapi aende. Si unadai wamegawanya.
Labda na yeye yuko kwenye utandawili anaangalia eti kwa hiyo hiyo ni kitandawili, acha kwa tusiwe na ukweli wowote. Ila hayo ni dukuduku ambazo tunazipata kama The JoFa Media mitaani. Ila
Na wewe zinazokutoka kwako ni halali kwa sababu wewe ni mmoja wao bwana. Sasa tusikilize Armee Celeste hapa mara moja.
Tusikamilishe.
Yesu kanipa mwanga na njia iliyo safi mimi kijana. Yesu kanipa mwanga na njia iliyo safi mimi kijana. Ole ole wewe kijana. Ole ole wewe kijana. Yesu kanipa mwanga na njia iliyo safi mimi kijana. Yesu kanipa mwanga na njia iliyo safi mimi kijana. Ole ole wewe kijana. Ole ole wewe kijana. Ole kijana ninayeshauriwa kijana.
The JoFa Media si ndio ushauri unatoa huko kwa vijana?
Ewa ndo
Washauri basi wale kwako kijana wape ushauri.
niwaambie wao wenyewe wasitetereke na haya tu. Kama wameitwa na Mungu
Haya sio ya kuwateteresha.
wasubiri neno kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndo atawaongoza. Hao wazee wenu wanagawanyika. Nyie mubane pale pale ambako mulikuwa. Kama itabidi kujitenga na hizi jumuiya mbili ili kazi yangu ambayo nimekusudia kutokea kwenu ifanyike, Mungu atafanya jambo. Ila wasichukue maamuzi kutokana na akili zao.
Waangalie ile ambayo inawafaa. Acha kwanza waangalie mtazamo wao, labda wanajua mengi, sisi tunajua juu juu. Yeah.
No.